Your life around. Jehovah turns your life around. He makes a way where there seems no way. Jehovah, the
Make a shout, shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele.
Amen. Wow, let us appreciate the praise and worship team this morning in the name of Jesus. Oh, hallelujah. Give glory unto Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. We thank God for his goodness, his mercy. Tunaweza kukaa in the presence of the Lord. Actually, the Lord is good. Hallelujah. God is good. And all the time, yes, the nature of God is goodness. And that is why in the book of John 3:16, the word of God says, for God so did what? That he did what? That he gave. Out of his love, he gave. And we normally say that you cannot love without giving. Praise the Lord. So he loved. When you love, you give. So the giving act of God is the act of goodness. Praise the Lord. Yes, the giving act of God is the act of goodness. And we thank God for his goodness towards us, and we declare that God is good and God is love. So this morning, I'm believing that you are ready to receive of God. Praise the Lord. The power to encounter and overcome the challenges and all that the enemy has that is against our life and destiny, because there is the word of life in us. Hallelujah. That when he comes and he says, is it not written? And you say, it is also written. Praise the Lord. Because you understand the word of God. When he says it's written, you say it's written. Praise the Lord. The word of God is my anchor. I anchor myself on it, the rock, the stronghold that I hold myself on it to overcome the challenges of the enemy in Jesus' name. So today, we want to be blessed of God, and I believe by the power and the revelation of the Holy Spirit, there shall be a touch of your presence in Jesus' name. So believe with me as we pray and thank God for the servant of God. Father, in Jesus' name, we thank you for thy servant. We give you glory, my Father, for this grace that you've availed unto us, that we are here to receive of you, O Jehovah Lord. We thank you, my Father, my God, as you release thy word through thy servant, as you use him, Lord, as a conduit to deliver your divine purpose, Lord, over us. Father, we pray and we believe that we are equally anointed to receive of the same. Father, Lord, we pray that we shall not remain the same because of the word. Lord, we thank you for this breath of life. For it's in Jesus' name we pray. Every child of God, can you say amen? Let us appreciate Jesus. Appreciate Jesus this morning. Hallelujah. And amen. Amen. Let us now put our hands together for the servant of God, our Father in the house, Bishop Ezekiel Andati, that he may bless us this morning. In Jesus' name. Thank you, Lord.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Karibu sana katika ibada hii ya asubuhi ya leo, na ningependa kwamba tukaweza kujifunza kitu. Chukua Biblia yako na kitabu na kalamu. Ni vizuri ikiwezekana ukaweze kutengeneza notes. Praise the Lord. Pia ni vyema, nimeona Morgan. Morgan, happy new year. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Sijui ni miaka 3. Karibu sana, lakini tumefurahi kukuona. Na uzeeki bwana. Hallelujah. Praise the Lord. Mgeni, mwami afume. Nimekuona in the spiritual realm, nimekuona tukiwa mahali fulani. Ndio unaona naongea hii lugha. Praise the Lord. Karibu sana, usijione kuwa mgeni. Na naona unapenda Mungu. Hallelujah. Kwa hivyo hata wewe ambaye kwamba unashiriki hapa, ukiona kuna mahubiri katika mtandao, ni vizuri kwamba at least you can like, share. Na ukienda kwa YouTube, kuna shosho mwingine alikuwa anasema YouTube.
Lakini nilikuwa nafikiria hajui kutamka, lakini tulikuwa naye kwa mazishi ya mother-in-law ya one of my best friends, a certain pastor. Ile wakati alikuwa pale, aliporudia na baada ya hiyo mazishi kuongeaongea kidogo, kumbe anaweza sema tu vizuri YouTube. Hiyo ni njia yake tu at least ya kuweza kujiuza. Praise the Lord. Akona miaka lakini ikiamua, ikifika wakati wa kurukia Yesu, marugira Yesu, anarukia Yesu kabisa kabisa. Kwa hivyo nilikuwa nasema kwamba ukienda katika YouTube yetu End Time Revelation Church, ukifika pale you can also like, subscribe and share to many friends as possible, ili kwamba hiyo account ikaweze kugrow na Yesu ni Bwana. Hiyo ni mwanzo mdogo, lakini maono haya nakuambia kwamba it shall come to pass in Jesus name, yatatimia. Tutakuwa na TV moja, mbili, haleluya, na Mungu atatufanikisha in Jesus name. Praise the Lord, because with God all things are possible. Kwa hivyo don't despise yourself. Ukikutana na marafiki unaambia kwamba at least tuko na YouTube, na unamwambia hiyo YouTube, kama ako na bundles ako kwa wifi, mwambie fungua kusaidie. Kishafika pale basi utamwambia kwamba sasa ndio hii na ziko nyingi, kwa hivyo mwambie kwamba ikiwezekana subscribe. At least kama sisi tutaona kwamba ni wangapi, inasonga songa hivyo tu pole pole na tutafika mahali. Kwa Facebook accounts kuna Ezekiel Andati, kuna Olunga Andati na kuna Olunga Ezekiel. Kuna kitu ambacho kinaitwa Reels. Reels. Ukifika pale utapata kwamba kuna mahubiri yako pale, kuna nyimbo za sifa, kuna maabudu ambazo kwa hakika ni za baraka. Kwa hivyo you can be an evangelist, tell a friend to tell a friend. Yule mwanamke pale kwenye kisima, kuna kazi kubwa ambayo aliyofanya licha kwamba alikuwa na udhaifu, alitoroka mbio, miguu yake ilikuwa sawa, hakuwa na shida ya kukimbia. Aliposikia Yesu anaongea na yeye na akatambua kuna kitu kizuri ndanini mwake mwa Yesu, akaenda kufanya kazi ya uinjilisti na akaambia kwamba njooni mkaweze kuona yule aliyenielezea mambo yangu yote. Na walikuja wengi wale ambao hawakujua kwamba kuna mwanaume wa wanaume. Na hata wewe shughulika hivyo, naye Mungu ataweza kufurahishwa na wewe. You never know, yule utakayeeleza atakaposaidika, naye Mungu atafanya nini katika maisha yako. Praise the Lord. Tuko pamoja? Ningependa leo hii tukaweze kujifundisha kitu, labda pengine ni kukumbushana tu, we remind ourselves. Today's topic, this first service ni pleasing God, ama kumpendeza Mungu. Pleasing God. Kuna wimbo mmoja ulioimbwa, na hiyo wimbo huwa inanibariki sana. Ninapoimba nasikia kunyenyekea na huwa natamani Bwana Mungu akaweze kuchukua usukani ndanini mwangu fully. Inayoimba hivi, na si lazima nipigiwe keyboard. Inaimba kwamba kama ni kupendeza Yesu mimi nitakupendeza. Praise the Lord. Ni vyema ukaweze kumfurahisha Mungu. Unapomfurahisha Mungu, God will be happy. And when God is happy, there are many things that God will do in your life. Morgan, ulishaona Moi? Eh? Ama umesikia tu kwa YouTube mtandao? Akichezewa kidogo nasikia nimefurahi. Ukisikia akisema nimefurahi. Ile gari alikuanga nayo, kulikuanga na mabox. Na hiyo box hiyo kitu kingine, kuna mapesa zilikuwa pale. Pesa. Kama ni kwa shule ni Moi, Moi rais wa Kenya, tunakuombea. Alafu ile makosa wengi wanadamu walikuwa wanafanya, na hiyo hata kama saa hizi wale ambao mnatusikia hata kama ni kwa YouTube, hakuna kitu kama mtukufu. Mtukufu ni Mungu peke yake. Praise the Lord. Sasa angesifiwa sifa zingine, unapata kwamba sasa kwa hiyo kombi, kuna gari ilikuwa inaitwa kombi, anatoa pesa alafu anapewa. Kama ni shule, maziwa yenyayo, mambo inakuwa mazuri. Bora tu aseme tu nimefurahi. Hiyo kuongea peke yake si bure. Praise the Lord. Nasema kwamba when you please God, anytime, even in the service, even as you pray, and God says, I'm pleased with you, jua kwamba kuna mambo Mungu ataanza kutekeleza katika maisha yako. Praise the Lord. Geuka nami katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura yake ni ya 4 mstari wake ni wa 8. The First John chapter number 4 verse number 8. And I read, He who does not love does not know God, for God is love. Yeyote asiyependa, asiyekuwa na upendo, hamjui Mungu. He who does not know, nasema kwamba he who does not love does not know God, for God is love. Ehe. Mwaitege saizi ni bishop. Kaimba na akasema, utanitambuaje kama nimeokoka? Bwana asifiwe, isiwe sababu ya kusema nimeokoka. Praise the Lord. Lakini kuna kitu ambacho Mungu atataka aweze kuona ndani mwako. Kuna mbinu fulani ya kuweza kutambua pesa zenye halali, zile zenye ziko sawa na zile ambazo ziko sawa. Hii simu inaweza pima pesa kama ziko sawa, Isaac? Ama torch. Kuna mbinu fulani wanafanya, alafu inamulika hivi, unajua tu kwamba hii ni sawa. Microphone kama imekufa, there is a way. Kuna njia fulani ambayo kwamba inafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kuna mbinu kadhaa kadhaa. Sasa huyu Mungu, usitake kujua mambo mengi. Unajua tukiwa kichwa italipuka. Asifiwe Yesu. Yesu akawa anaongea na wanafunzi wake, akawaambia kwamba niko na mambo mengi ambayo kwamba yafaa nikaweze kuwaelezeni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini muda hauruhusu. Lakini kuna wakati mtaweza kufahamu. Apostle Paulo, ile safari ya kutembea na Bwana Yesu, kuweza kutii. The First Corinthians chapter number 13 kuhusu upendo ama second. Kuna mahali ambapo alisema kwamba nalipokuwa mtoto niliwaza kama mtoto, tena mambo kitoto, lakini sasa nimesonga songa. Kwa hivyo ametambua mambo fulani. Kuna mahali akasema kwamba Saa hizi najua katika sehemu tu, lakini wakati unakuja nitaweza kujua fully. Praise the Lord. Shusho akaimba na akasema kwamba ukienda kwenye maji, Yesu anaitwa maji ya uzima. Ukienda kwenye miamba, anaitwa mwamba ulio imara. She tried to explain who Jesus was and who Jesus is. Sehemu za Western tukiwa shuleni tulifundishwa na tukaambiwa Mungu wa ukweli anaitwa Were Hakaba. Sasa katika wakati tulikuwa tunaamini tu kwamba basi ni Were Hakaba, lakini tukiendelea kugrow na kuendelea kumfahamu Mungu, kumbe huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi ni mkubwa kuliko Were Hakaba. Were Hakaba ni Jehova Jireh, yaani Mungu mwenye kupeana. Kwa hivyo Mkristo yote ambaye anayesikia sasa hivi, usimchukulie Mungu katika kasehemu tu kwamba Were Hakaba. Yaani ukitaka kitu unaenda mbele za Mungu unamwambia kwamba Mungu nipe, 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 nipe. Unastahili ukaweze kumwelewa Mungu, ukaweze kumfahamu. Unapomfahamu utatambua yeye ni nani. Zaidi jinsi vile unavyomtambua yeye ni nani, you will manifest in a great way in your life. Abraham, rafiki wa Mungu, akakaa muda mrefu, miaka mingi bila kumpata mtoto. Kuna wimbo tuliimba tukiwa wadogo kabisa. Abraham na Sara waliishi miaka mingi bila kumpata mtoto hata mmoja, bila kumpata mtoto hata mmoja. Nani ashaisikia hiyo wimbo? Kama ni miaka mingi ile. Abrahamu kweli alimwamini Mungu wake sana, Sara kamzalia mtoto mzuri. Haleluya. Akampa jina huyu mwenye amekaa hapa, Isaka. Praise the Lord. Isaka inamaanisha kicheko. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mtoto mzuri, si wa kutoka toka mate, si wa kulialia ovyo ovyo, mtoto mzuri. Lakini kuna wakati fulani, wakati mwingine Mungu angemuongelesha hata katika maono, anamtoa nje, anamwangalia, hebu tazama juu. Ukitazama juu, nyota ziko nyingi. Mwambie kwamba uzao wa tumbo lako itakuwa kama hizo nyota. Kidogo kidogo, kwa sababu ya mawazo mengi, Abraham amekosa mtoto kwa muda mrefu. Wakati mwingine anamwambia kwamba angalia hiyo mchanga, mwambia kwamba hata uzao itakuwa kama hiyo mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Na ile wakati ambapo ilitendeka ikatimia, ilitimia kwa njia ambayo kwamba Abraham did not expect. Abraham alikuwa na watoto wangapi? Unajua tuko first service. Abraham alikuwa na watoto wangapi? Eh? Nation, Abraham alikuwa na watoto wangapi? Eh? Watoto wa Abraham walikuwa wangapi? Haya, mtu ainue mkono aseme. Wewe mnajua na nani? Wewe unajua mmoja? Nani huyo? Ati huyo? Na Ishmael alikuwa mtoto wa nani? Sasa tumejifunza kitu sasa. Ishmael alikuwa. Kulikuwa na wengine? Kama nani? Eh? Sorry? Alizaa wengine? Kama nani? Eh? Huko nyuma nani anajua wengine wa kando na Ishmael na Isaac? Abraham alikuwa na watoto wangapi? Eh? Eh?
Baba wa mataifa. Hakutaja watu wengine. Isaac, kuna wale walitajwa mahali wengine. Watoto wengine kutajwa. Alioa wanawake wengine. Praise the Lord. The point ambao kwamba I'm bringing ni kwamba Abraham, hata licha Mungu kuweza kumwambia kwamba watoto wako watakuwa kama mchanga, watakuwa kama nyota, si kwamba alikuwa na hesabu ya watoto kama 100 ama 20 ama 50, lakini kwa wale ambao waliozaliwa walizaa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Walizaana wakazaana wakazaana wakakuwa wengi. Kwa hivyo akakuwa baba wa wengi pitia kwake. Praise the Lord. Kwa wale ambao kwamba wameingia, topic ni pleasing God, kumfurahisha ama kumpendeza Mungu. Ukitaka ukaweze kufaulu katika maisha haya, ukitaka kwamba kwa hakika maisha ambayo kwamba unaishi yakaweze kuwa in line with God, purpose yourself to please Him. Purpose to please Him. Kama matusi yanampendeza Mungu, tukana kabisa. Praise the Lord. Kama kutendea watu mema ni jambo ambalo kwamba linampendeza Mungu, basi fanya. Chagua na ukaweze kuamua leo. Mwandishi alisema amua mwenyewe. It is good for you to decide for yourself or by yourself. Chagua na yeye itakuwa vyema. Like Mary and Martha. Jesus visits Mary and Martha. Sijui Lazaro naye alikuwa ameenda wapi? Alafu Mary decides to sit at the feet of Jesus. Mambo yakawa yamebadilika kwa maisha ya Mary, ambao kwamba it was a bother to her sister, deciding to sit at the feet of Jesus, opening her big ears to receive what comes from the Master. Kwa hivyo wakati ambapo you decide to sit at the feet of Jesus, kumkubali ukaweze kutenda sawia na mapenzi ya Mungu, sometimes itakuwa kero kwa wengine. The sister who is Martha hakuwa na amani, alitamani kutusi Mary, lakini naye Yesu alikuwa pale. Ukisoma vizuri utapata kwamba Martha anatoka kitchen. Vitu zingine si lazima ziandikwe wapendwa, lakini sasa hata amefura, hataki kuongea na dada yake. Unajua hawa wamezaliwa tumbo moja. Sasa kama kuna kitu inamsumbua, saambie Mary, Mary my sister, hebu njoo kidogo, nataka nikuambie kitu. Hakusema hivyo. Lakini Yesu ni mgeni hapo, lakini anamwambia kwamba Yesu anamface Yesu, anamwambia kwamba Martha, ambia dada yangu hawezi kunisaidia na kazi. Kwani huyu Mary hakuwa anajua hiyo lugha yao? Kwani huyu Mary alikuwa kiziwi, hawezi kusikia ile ambayo kwamba Martha atazungumza? Lakini Martha decided to face Jesus. Praise the Lord. Na Yesu akasema, Martha, Martha, you are worried for very many things, but one thing is needful. Kila ambacho dada yako amechagua ni chema na hataweza kunyang'anywa. Kwa hivyo nataka nikaweze kuambia kwamba unapoamua kuweza kumtumikia Mungu, kuweza kumpendeza Mungu, hata kuna wale wa ukoo watakusema, watakusimanga, watajaribu kudharau. Ukiamua kuenda kanisani kumtumikia Mungu, anasema kwamba huyu ndiye anajifanya kuwa deputy Jesus. Kila wakati kanisa kanisa, hata Jumapili hawezi kosa kuenda church.
Hivyo hivyo mambo tu ambayo ni ya kwanza. Hata James aliweza kumdharau Yesu, akamdhihaki. Unajua James ni ndugu wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo decide and choose to follow and please God. Kwa hivyo what is pleasing God is living for him, not for people. Live ama ishi kwa ajili ya Mungu. Kuna yule aliimba, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako. Praise the Lord. Ishi kwa sababu ya Bwana. Ukitambua hiyo, hakuna chochote ambacho kitakachokusumbua katika maisha haya. Mwingine aliimba akasema, Mungu akiweka signature. Hallelujah. What does God say concerning your life? It came a time whereby Jesus Christ went in River Jordan and his cousin John walishindania only 6 months, kawa anabatiza watu. Yesu akakuja na Roho Bwana akamshuhudia Yohana Mbatizaji, basi huyu ndiye ambaye kwamba nilisema kwake kwamba huyu ndiye Mesia. Yohana alipotambua hiyo na akasema kwamba tazama mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia hii. Mimi sina uwezo hata kwa ajili ya kuweza kushika na kufungua kamba za viatu zake. Alafu Yesu akakuja, Yohana akataka kwamba Yesu ambatize, lakini Yesu akamkataza akamwambia, pana, fanya tu hivyo ili kwamba maandiko yakaweze kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Kisha sauti ikaweza kusikika ikisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, sikizeni. Kulikuwa na aina ya ndege kama njiwa iliyotua juu ya Yesu, na kukawa na sauti. Njiwa inasimamia the Holy Spirit. Yesu mwenyewe is God the Son, yuko mahali pale. Sauti iliyosema ni God the Father, Trinity. Praise the Lord. Bwana Mungu anapendezwa na yeye kwa sababu alitii akaweza kuchukua mwili wa mwanadamu, yuko mahali pale na kunyenyekea, na alikubali kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Alimpendeza Mungu. Kwa hivyo kwa maisha yako tamani kusudia kumpendeza Mungu. Praise the Lord. Tunaendelea polepole, kama unaandika andika tu kulingana na jinsi vile unavyoweza kuelewa. Sema pleasing God is living for God, not for people. Number 2, your explanation. Following the ways of Jesus. Following Jesus' ways. Following the ways of Jesus. Following the ways of Jesus, how can I explain? Kwa ufupi ni love and obedience. Love and obedience. Hiyo iko katika 1 John chapter number 4 verse 8. Ambao kwamba tulisoma, nasema kwamba he who does not love does not know God, for God is love. Praise the Lord. Naye Mungu mwenyewe anasema katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Bwana Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, ili kwamba yeyote, hebu sikieni hii, yeyote, hata ile shosho mwenye macho yako red kabisa ni mchawi, anarusha vitu zile silaha. Akiona mtoto akitamani tu mtoto fulani kwamba yeye mtoto ni mzuri, kufika jioni kichwa inamuuma, tumbo inakuwa shida, kumbe amerusha makombora. Unajua hii mambo? Kwa lugha yenu inaitwaje hizo vitu? Ibihoho. Anaita ibihoho. Wengine inaitwa ibikonzi. Hey, Bwana. Na sisi walio tunapatiananga tu majina mazuri. Ibikonzi nilikuwa nafikiria ni scones. Praise the Lord. Hey, nilikuwa nashindwa scones. Zinarushwa. Mwingine naye akipita tu kwa shamba imefanya vizuri, alafu apita aseme na hii ni nzuri. Mimea inaanza kukauka tu bure bure tu.
Nilikuwa naishi kwa plot fulani huko Kishagi. Sasa kulikuwa na mama mmoja, yani kuna hiyo shida. Sasa akiona anarusha hizo vitu. Kwa sababu niko na Yesu, hata kama sikuwa pastor. Nikiombea mtoto mwenye ako nayo shida, hiyo shida inaisha. Lakini problem inakuwa reverse. Back to sender. Nikaomba na huyo mama akakuwa mgonjwa, mtoto akakuwa mgonjwa. Alafu jambo la kushangaza, huyo mama akanikujia. Analia, anasema tu kwamba unajua umeokoka, lakini niombee. Na analia. Unajua akikosa kurusha mahali huwa inamrudia inamtesa. Unajua hiyo mambo. Wengine sio kupenda kwao, wapendeni wasaidie kama watakubali deliverance. Ingine ni roho tu. Sasa mnawahate, lakini sasa hiyo ni shida, lakini sasa deliverance. Praise the Lord. Sijui kama huyo mama ako sawa sasa hivi. Maji nimeomba alikuwa amerushia mtoto anaitwa Ian, akakuwa sawa, alafu ikaingia kwa nyumba yake. Akakuja sasa nimuombee pia. Praise the Lord. Sasa Biblia inasema kwamba upendo hauhesabu mabaya. Upendo ndio maana Mungu alipenda ulimwengu na akapenda wote, awe mchawi au mganga au watu wote, lakini yeyote atakayemwamini. Kuamini. Ukisikia mtu anasema kwamba wewe nakuaminia, kwamba yuko tayari kufanya chochote kwa ajili yake. Kama sasa hivi next year kuna elections. Sasa Wakenya wanasema wanapata Matiang'i ndiye atakuwa president mzuri, Kalonzo, Gachagua, Babu Owino, sijui Winnie Odinga, hao wote inakuwa sasa wako hivyo tu, wajui ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna mahangaiko. Kianda aliimba na akasema Israeli zamani waliteseka sana. Sasa kuteseka kwa Israeli, wanahangaika. Kianda akasema wakalia woi woi, nani atakaye tuokoa? Praise the Lord. Kama taifa la Kenya linahangaika, nani atakaye waokoa? Praise the Lord. Hawajui Mungu yuko, ako na uwezo kwa kuokoa wote. Sasa ni vizuri kwamba tumpendeze Mungu. Tunapompendeza Mungu, Mungu atatuma. Katika Judges chapter number 6, Biblia inasema kwamba came a time whereby the people did what was not pleasing unto God, and God delivered them in the hands of the enemies, the Midianites, those evil people, wakapitia katika mateso. Ukiendelea kusoma vizuri, unapata ya kwamba kuna explanation pale kwamba kila wakati Waisraeli wangepanda mimea inanawiri vizuri, wakiwa na matarajio kwamba watavuna mwaka huu, the people from the east, the Midianites wanakuja wengi, alafu baadaye wanaharibu. Wanakuja hawa kwa sababu hawana nguvu, hawana jeshi, hawana protection, wanakimbilia caves, wanakaakaa huko, wanalala njaa, wamedhoofika na ile hali wamepanda. Hiyo mmea zao zikishashughulikiwa na kila kitu imeisha, hao Midianites wanapoenda, hao wanarudi, hakuna kitu ambacho wanavuna. Bwana Yesu asifiwe. Na ilitendeka miaka nenda miaka rudi, lakini ilipofika mwaka wa saba, number 7 is the number of perfection, wakamlilia Mungu, naye Mungu hakuwajibu. Hakukuwa na nabii wa kusema kwamba mimi Mungu nimesikia. Lakini Mungu akaangalia mioyo zao na akatuma malaika. Malaika akiwa anatembea akapata mmoja anaitwa Gideon, akampatia salamu ambayo si ya kawaida. Wacha mambo ya handshake, salamu ya kawaida, si ya kawaida. Wewe ni shujaa. Ushaikuwa katika situation ambayo kwamba mtu anasema utafaulu, lakini ukiangalia kweli hauoni mbele wala hauna nyuma. Ni kama umefika Nigeria na anasema kwamba I'm finished. Praise the Lord. Gideon alikuwa hivyo, hata hakuwa first born. Kwa jamii yao alikuwa anajulikana tu watu ambao kwamba wako hivi hivi. Maana akiangalia kabisa background, baba yake hata ako mbali na Mungu. Zile vituko anafanya kwa madhabahu ziko, yeye ni adui wa Mungu.
Lakini Gideon akauliza uliza maswali. Lakini nashukuru Mungu, alikuwa anasikia anashika network kidogo tena inakatika. Kwa nini nasema kwamba network ya Gideon ilikuwa inakatika? Malaika wa Bwana anasema hivi, naye Gideon tena anasema kwamba usikasirike, kama kweli sijui nini hivi, ninaomba kwamba itendeke hivi, itendeke hivi. Naye Mungu akamvumilia vumilia, lakini at last kwa sababu ya obedience Gideon alibomoa madhabahu ya baba yake. Kwa Gideon nafikiri alikuwa mpole, hakuwa tu kiherehere kama Peter. Hakutaka hata baba yake ajue. Alivunja madhabahu ya yule baba yake usiku. Baba hakuwa amejua, akajenga madhabahu ya Mungu. Alipojenga madhabahu ya Mungu, basi akatolea dhabihu. Kwambia madhabahu yanazungumza. Hata kwa maadui Mungu akatuma ndoto na akasababisha maadui akaweze kutafsiri, kufafanua hiyo ndoto. Hii ndoto imeota kuna kijana. Huyu kijana anaitwa Gideon, basi atatumaliza. Praise the Lord. Leo hii ninatangaza kwamba if you align yourself to God, naye Mungu atatuma signal. Kila ambacho kinakuogopesha hicho kitakuogopa in Jesus name, because umekuwa connected na huyu Mungu na unampendeza Mungu. Kwa hivyo pleasing God is aligning your life with God. Pleasing God is aligning yourself with God. Praise the Lord. So you need to press forward as a Christian. Focus on Jesus and his promises. Pursue spiritual growth. So ukifanya haya mambo basi unampendeza Mungu. Sometimes huwa nabadilisha nyimbo lakini msijali. Niko hapa Bwana Yesu, niko hapa Bwana Yesu. Lakini iliimba yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu anatafuta yule mtu atakayesimama ili kwamba akaweze kumtuma kuokoa taifa lake. Where are you? Kama utasimama, haijalishi umezaliwa wapi, Mungu anataka yule atakayekuwa tayari. When you are ready, God will equip you. Bwana Yesu asifiwe. God will equip you. And when he equips you, hautakuwa mtu wa kawaida. Hautakuwa mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, you will please God by pursuing spiritual growth through prayer and God's word. You will please God by pursuing spiritual growth through prayer and God's word. Yaani usiamini tu kwamba mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, naenda mbinguni. Hapana. Unapozaliwa kama mtoto mchanga, like infants, you need milk. Baada ya maziwa, mtoto akiendelea kugrow, wewe inafika mahali hata akinyonya akinywa ya maziwa inamchoma kwa tumbo, anataka vyakula zingine kama uji, unaponda ponda ile viazi, unashughulika hivyo hivyo. Anafika mahali anaweza kula sima ama ugali, inafika mahali ambapo kwamba anaweza kula nyama, inafika mahali anang'ang'ana na mfupa. Praise the Lord. Kuna wengine anaita mpupa, mfupa. Bwana Yesu asifiwe. Yote ni lugha tofauti tofauti. Praise the Lord. Nafika mahali anaweza tafuna hiyo kideri. That is growth. Na Mungu ataweza kuandamana na wewe kulingana na ile kiwango ambacho kwamba umefika. The Bible says